So kuna usemi fulani hivi wanaotumiaga mastaa wa mbele ambao wana pesa nyingi, wanasema wewe sio tajiri mpaka utakapoweza kupanda private jet alafu usiposti. Umeona bana, yani you don't mind. Ni kitu cha kawaida kwenye maisha yako. Lakini pia kuna picha ambayo tunamuona Bill Gates ndani ya private jet amepiga na ameshare kwenye mitandao yake ya kijamii. Kuna picha ambazo tunaona mastaa kibao mbele wa michezo, lakini pia wa muziki. Tunaona kina Meek Mill, wakina Ricky Ross, talk about Drake, Jay-Z wakiwepo ndani ya private jet zao na wana floss na kuzungumza kwamba sisi tumenunua private jet kwa sababu tunapenda kusafiri sisi na familia zetu, mwana bana, to have a good time. Lakini pia tunaona mastaa kutoka Afrika, tunamuona Wizkid, tunamuona Davido, tunamuona Burna Boy na mara nyingi sana tunamuona pia Tiwa Savage kwenye private jets. Kwa hiyo mastaa wote karibu Afrika ambao wanaweza kulipia kusafiri na private jets kutoka labda kwenye mji fulani kwenda kwenye mji fulani, kutoka kwenye nchi fulani kwenda kwenye nchi nyingine, basi wanafanya hivyo, na wakifanya hivyo pia wanapost na wanasema pia wanatoa zile credits kupitia hustle ambazo wamefanya kwenye maisha yao kwamba yes, now I can afford kupanda private jet. So hii inarudi kwenye kauli ya Harmonize kusema kwamba kupanda private jet ni jambo zuri, lakini sio lazima uposti, lakini pia ukiposti sio vibaya, kwa sababu hilo ni swali ambalo aliulizwa na mwandishi wa habari huko nchini Kenya, akajibu hivi ambavyo alijibu, na watu wakawa na react na kusema kwamba okay, labda sio mara nyingi tunamuona Harmonize kwenye private jet, ndio maana amejibu alivyojibu, but jibu la Harmonize liko sahihi kwamba kupanda private jet ni jambo zuri, lakini pia sio lazima upost, kwa sababu unaweza ukapanda kwa siri tu, hutaki watu wajue kwamba umetumia private jet. Lakini pia ukiposti sio vibaya, kwa sababu mwisho wa siku una inspire na kuhamasisha wasanii wengine wazidi kujituma zaidi, ili nao wafike kwenye level kama za kwako za kupanda private jet kila unapoenda kwenye show, kama ambavyo tunamuona msanii kutoka Tanzania Diamond Platnumz.